Kitu ni kweli eneo la ulinzi la Young Africans jana lilitikisika, lakini haiondoi maana kwamba Diarra hata nyakati ambazo walinzi wa Young Africans wako down, lakini pia ataonesha ubora wake,
Anawabeba ya.
Yes, na
anawabeba. Yani hiyo ni moja ya sifa yake kubwa.
ndio maana mimi jana sikubaliani na mtu ambaye anasema kwamba sababu kubwa ya Yanga kufungwa ni kwa sababu imewakosa Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, kwa sababu ukiangalia yale magoli yalivyofungwa fungwa, yani hata ukimtoa kwa mfano wa Ucho mweke pembeni ukamweka Bacca pale ambaye ni beki, kwa mfano kwenye goli la tatu lile, wote tunajua mentality za mabeki wetu wazikoje, kwamba tunaangalia mpira ulipo, na kwa mfano alipopigiwa MWAMNYETO mpira ule akaublock ukarudi kwa mpinzani, kuna watu wawili nyuma huku ambao hawajakabwa kwa sababu kuna defender ambaye alikuwa ball watching na sio man marking.
Yeah. Yeah.
Hii ni situation ambayo kama mmepoteza nyinyi mpira, sawa, inaweza ikamtokea mtu yoyote yule. Kama unakumbuka ile mechi ambayo Yanga anamfunga Simba goli 5, karibu magoli yote yalikuwa
Yeah.
Yeah.
kwenye situation kama goli la tatu lile.
Transitions.
Lakini kamanda, katika hali ya kawaida kamanda, unajua katika yale maeneo makuu matatu, moja kati ya eneo ambalo huwa halipaswi kutikiswa tikiswa ni eneo la ulinzi.
Katika situation ambayo yeah.
La ulinzi ya.
Sasa kiukweli ni kwamba lile eneo lilitikisika kweli kweli.
Nakubaliana na wewe, ambacho mimi nasema ni kimoja.
Kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Tazama kushoto, Kibabage huwa anapata fursa ya kucheza mara kwa mara.
Yeah.
Lakini twende upande wa kulia, yao tunafahamu kabisa ni first 11.
Pia kushoto Boka ndo chaguo la kwanza
Haya, sawa. Lakini kwenye eneo la katikati, mabeki wa katikati, Jobu pamoja na Bacca ni panga pangua. Sasa jana kuna changamoto pia imetokea. Azizi Andambwile amewahi kudabo na MWAMNYETO. Wamewahi kudabo kwenye mechi kadhaa za kirafiki, hata kuna game moja pia hapa ya ligi
za kirafiki huko.
Kuna mechi ya ligi alicheza.
kuu pia amecheza. Sasa Juma mwanzoni aliuliza hilo swali na ndio tunakwenda kuangazia kwa kina zaidi. Naye ametoka dakika za mapema
Dakika 8 sijui.
kabisa kabisa, ikabidi Aucho ashuke chini kudabo na MWAMNYETO.
Kama makeshift defender.
Total defense ilitikisika.
Na mimi nataka
Lakini sasa swali langu la msingi liko hapa. Tulikuwa tunaisifia hii Yanga kwamba ina kikosi kipana. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba Yanga haina kikosi kipana
Galacticos.
No, unajua Mkai,
kwenye eneo la ulinzi.
ukiangalia bao la tatu lilivyofungwa,
Ndio.
ile ni situation ambayo ingeweza kutokea hata kama wale specialist defenders wangekuwepo, kwa sababu yani timu ikishakuwa compelled kwenye transition kwamba walikuwa wanashambulia alafu wakawa caught na watu manake Tabora walikuwa na wachezaji karibu wanne
Okay.
Yeah.
dhidi ya wachezaji watatu wa Yanga. Sawa, hii ni situation ambayo hata mabeki wa Yanga wangekuwa Eder Militao na Antonio Rudiger, bado it's most likely kwamba goli lingefungwa kwa sababu angalia position ya yule jamaa anapiga volley.
No.
Unajua aliomba kabisa mpira na yule akaletewa ni kama kwenye sahani hivi. Sawa.
Na alikuwa na option ya kuituliza tu.
Okay.
Na alikuwa na option pia ya kutuliza, akacheza hata 1-2 na mwenzie.
Pale adaki hata Onana.
Mimi niko tofauti na kamanda katika hilo.
Ndio.
Pamoja na makosa yaliyotokea, lakini lazima tukumbuke ubora wa Bacca na Jobu kwa misimu mitatu mfululizo.
Yeah.
Mimi nimewaona mara kibao hawa watu wanatengeneza pressure, wanatengeneza balance kwenye defense, wanaweka cover. Vitu vitatu nimekuwa nawaona wanafanya tena dhidi ya timu ngumu. Mara nyingi sana Yanga wakishambuliwa kwenye mashambulizi kama haya kupita pembeni, maybe unakuta mafullback wame overlap. Nimekuwa nashuhudia Dickson Job na Bacca wanatanua pembeni kwenda kuweka cover kwa hao washambuliaji wanaopitia pembeni. Inawezekana goli lingefungwa, lakini kwa uwepo wa Jobu na Bacca kulikuwa kuna asilimia 0.5 goli kufungwa la vile.
Yeah.
Namjua vizuri Bacca, asingemwacha Munganga awe na ile nafasi. Mara kibao Bacca amekuwa anakwenda man to man. Man to man.
Yeah.
I'm sure enough Bacca alikuwa anakwenda kumaki Munganga vizuri tu. Na uhakika pia
Angemark Munganga huku nyuma bado kulikuwa kuna mtu anamsahau bado.
upande wa kushoto, I'm sure enough Job asingebaki kwenye box. Kwa hiyo pamoja na Yanga kufungwa, lazima tukubali kwamba kutokuwepo kwa mabeki wao wanne chaguo la kwanza lilikuwa ni pengo kubwa sana.
Labda unasikia Juma, turudi kwenye mechi na Azam.
Ndio.
Kile alichokifanya Ibrahim Bacca tunaiclassify kama nini? Si ni mistake ile?
Yeah, mistake.
So hata yeye pia anafanya mistake.
Yeah.
And you never know, labda hii mistake angeweza kuifanya. Yaani unajua jana ilikuwa ni siku mbaya ofisini. Kwa hiyo ile situation ingeweza ikamkuta mtu yote. Kwa mfano, mimi wakati sub inafanyika ya kumuingiza Sure Boy. Sawa. Kwa sababu mimi nimewahi kumuona Duke Abuya anacheza kama defensive midfielder kabisa.
Yeah. Yeah.
Sawa. Na ukimwangalia kwa athleticism yake, Duke Abuya is better equipped hata kucheza kwenye eneo la center back kuliko hata Ali Aucho, kwa sababu Aucho ni mzito kidogo. Sawa. So mimi wakati naiangalia ile sub, akili yangu ya kwanza ikawa, hapa kwa nini Gamondi asinge opt kumuingiza nani?
Duke Abuya.
Kumuingiza Duke Abuya acheze center back ili nafasi ya Aucho pale katikati ibaki kama ilivyo.
Yeah.
Lakini who is to tell us kwamba hilo lingetokea bado timu isingefungwa.
Na
Kwa hiyo mimi ninachobisha ni kwamba hata angekuwepo Bacca, as long as timu nzima iko down namna ile, yeye kama mtu mmoja asingeleta tofauti, kwa sababu hata kwenye ile mechi na Azam kile alichokifanya ni tuna term that kama mistake ambayo iligharimu timu.
ndio kiligharimu timu.
Kwa hata yeye anafanya makosa pia.
Na kingine kamanda, on top pia unajua hata ukiangalia upande wa kushoto tunaweza tukasema Siboka hayupo, lakini Kibabage ni mchezaji wa level ya juu kabisa na amekuwa akicheza hizo mechi, sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hata upande wa kulia mwalimu mwenyewe ana mchezaji ambaye ni nafasi yake nataki kumtumia, ameopti kwenda na mchezaji mwingine ambaye ameanza kumtumia na ana feel kwamba anampa anachokipata. Na hayo maeneo yote ndio maeneo ambayo jana yalianza kuonekana kama ni maeneo yenye matatizo makubwa kulikoni hata maeneo ya kati ambapo kuna wachezaji wawili wanaotai pamoja na jana walikuwa hawapo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani makosa mengine pia mwalimu wa Young African kama alivyosema kwenye press conference anayo nafasi ya kubeba pia lawama kutokana na matatizo ya jana.
Okay.
Crown Media.
Sasa.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.